Ule msemo wa sheria ni msumeno hukata pande zote hatimaye umetimia, siku ambayo haitosahaulika kamwe kwa Paul Rusesabagina. Ungana nami kuangazia makala hii fupi ya nyota huyu wa Hotel Rwanda. Paul Rusesabagina ni mwanasiasa kutoka nchini Rwanda aliyezaliwa mnamo Juni 15, 1954, akiwa ni mmoja kati ya watoto tisa waliozaliwa kutoka kwa baba Mhutu, mzee aliyeheshimika sana katika jamii yake akifahamika kwa jina la Thomas Lupfure na mama Mtutsi kwa jina la Murama. Ni mume na baba wa watoto watatu mwenye elimu ya juu ama chuo kikuu ambaye baadaye alibadili uraia wake na kuwa raia wa Ubelgiji. Rusesabagina alipata umaarufu baada ya kucheza filamu kwa jina la Hotel Rwanda iliyotolewa mwaka 2004. Na katika filamu hiyo Rusesabagina aliigiza kama mtu aliyetumia ushawishi wake na kuwashawishi maafisa wa kijeshi kuwapa njia salama ya kuwatorosha karibu watu 1200 ambao walitafuta hifadhi katika Hotel des Mille Collines, akiwa kama meneja wa hoteli hiyo kipindi ambapo mauaji ya kimbali yakiendelea mwaka 1994. Shujaa wa filamu hiyo siku ya jana Septemba 20 alipatikana na hatia ya kulifadhili kundi la waasi akiwa mafichoni ambapo liliwaua raia katika shambulio la mwaka 2018. Kundi hilo lilidaiwa kufanya mashambulizi kwenye ardhi ya Rwanda kwenye maeneo ya msitu wa Nyungwe ambapo watu wengi waliuawa. Mahakama nchini Rwanda ilimtia hatiani Rusesabagina huku jaji aliyesikiliza kesi hiyo Beatrice Mukamurenzi akisema kuwa Paul Rusesabagina ni sehemu ya kundi la kigaidi la MRCD, na Rusesabagina alikanusha madai hayo na kusema kuwa alitekwa nyara huko Dubai na kusafirishwa nchini Rwanda kwenda kufunguliwa mashtaka hayo. Wakati wa kusoma hukumu hiyo, Rusesabagina na mawakili wake hawakuonekana mahakamani ikiwa ni baada ya kususia kufika tena mahakamani tangu Machi 12 mwaka huu, huku wakidai kuwa Rusesabagina ni raia wa Ubelgiji na hivyo mahakama nchini Rwanda hazikuwa na mamlaka ya kuendesha kesi yake. Rusesabagina amehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela baada ya kupatikana na makosa hayo ya ugaidi pamoja na aliyekuwa msemaji wa kundi lake Calixte Sankara. Nasir Khair, Furaha TV.